Oa mselalaja.
Oa.
Njoo kwanza mwanetu.
Unasemaje mwanangu tena, mbona kama hivyo?
Oa osha mbwa njoo njoo.
Wewe mwanangu naye umekaa tu hapa wewe. Kibi nimetulia mwanangu, nimechoka ano nitaniita tu mwanangu. Nini tatizo?
Vipi hapo wenyewe bwana?
Utawala tu vipi hapa nyewe?
Fresh. Ulichili.
Ah, nimechoka mwanangu tangu zile mbilinge mbilinge mwanangu ile dogo kwa nasumbua sumbua kuchukulia ile mali afu najihisi mchovu sana mwanangu.
Sema nini? Mi kuna mazingira mwanangu nataka nikuelekeze ujue yani. Si unajua?
Wewe ongea bwatuka, usijiogope wala nini. Mimi si mwanao bwana.
Oa. Ujue mazingira yashakuwa michosho mpaka dakika hii ujue. Hapa tulipo yani tushapoteza dira mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Umenisoma? Yaani mimi mpaka sasa hivi dira ishapotea. Si tulitoka mwanangu, si unajua? Tulipanga kwamba kuja kutafuta maisha, tafuta change au sio? Lakini mpaka sasa hivi kitendo kinachoendelea kutokana na Blaza Majanga anachokifanya, mimi mwenyewe nishakuwa simsomi na simuelewi, si unajua? Hivyo mimi wa kuvaa beli la 3000, la 2000, sijui 2500, sijui shilingi ngapi. Oya, vitu tunapoza, tunamkabidhi mzigo, oya blaza mizigo hii hapa, dakika za mwisho anachikichia. Oya mali hapa, mwisho juzi kati yule mtoto yule pale dakika mwisho ametusumbua kishenzi yani mwanangu, mali kupoza zile pale zile. Tukaambia mazingira blaza sisi hatuelewi tulipotoka mbie mbie. Oya mzigo huu hapa, katia sokoni, kakanyagia, kakausha. Hivyo unavyoona maisha kwa anavyofanya Blaza Majanga ndio yenyewe, na tulipotoka kuja kutafuta maisha ndio action ndio hii.
Wewe mwanangu, mimi naona wewe unajiogopa sana ujue. Unajua sisi tumetoka kweli, tumetoka kwenye kuaso, lakini tumefika ndani ya kijiji hichi, katupokea vizuri mwanayetu Majanga. Tunaishi naye na kila kitu, kwa tufanye kama wadogo zake tunaishi naye. Kwa hiyo mimi simuone labda kuna tatizo lolote. Hizo changamoto tu za maisha, huenda kuwa mambo kaka sawa. Ila wewe ushakuwa unaleta ulele mama ndugu yangu. Au sio maisha kabisa unaleta wewe.
Oya, unajua nilikuwa kwenye itikeli zangu kule, si unajua harakati tunahangaika tunatafuta. Hicho hicho japo hatupati kitu lakini kidogo tunaingiza. Wewe hapa tangu ulivyofika ushaingiza shilingi ngapi? Kwa show tunazozipiga, show za mauaji, show kali wewe mwenyewe unaelewa. Alafu mwisho wa siku ujue tukae kwa tahadhari, tukae mkawakula. Kitako kikae pembeni, muda wote tunapotea fya kwa matatizo manake. Si unaelewa? Tushalikubali hili sawa basi angekuwa anapoza, lakini dakika mwisho kavu kavu hatuelewi. Tunabaki mbia mbia mbia, hatuna tunachokipata mpaka dakika hiyo mwenyewe unaelewa mazingira. Alafu wewe unaenda kumkubali. Mimi nakwambia ukweli mwanangu, anavyokwenda mfumo wake Blaza Majanga sio wewe unasema tukaze tukaze, tunakaza nini sasa? Kuna kipi ulichoingiza?
Sema kuna moja na mbili kidogo ndugu yangu umeliongea swala hilo swala kweli na nimelifikiria hapa jinsi tulivyoanza kuongea nishalipatia jibu hapa hapa. Kweli yule jao mwanangu.
Wewe jifikirie mwanangu, nilikuwa sili dawa, sikanyagi chingili, au sio? Siongei hivi yenyewe kisela sasa hivi. Sasa nimekuwa msela msela kweli. Umeona? Alafu dakika za mwisho katutoa kwenye muvu yetu ya maisha tulipokuwa kule, tumeingia kwenye usela, alafu tunapoza, atuambulii kitu. Wewe ulikuwa unamkubali. Hiyo ndo akili ya kisela, au sio? Lazima msela uwe na msimamo, unapoelekezwa unaelekezwa kweli, na tumepanga tuje kuangalia maisha, hatukuja kukaba wala kufanya chochote. Tujiangalie, au sio? Tushabadilika. Tuangalie mazingira change, au kama tunakaa naye na tuelekeza mazingira fulani na gani vipi kupata pesa. Pesa tunavyoitafuta tupate kweli, lakini sio kama hivi anavyotufanya na chikichia na shinda na mabeli kama nakaa siku tatu siku nne hujakoga hujabadilisha, maana yake pesa huna.
Cha msingi sana chokiona mimi hapa tuipange sheria yetu. Kama mali tukiipata tugawane wote, kama hitaji basi kila mtu aishi kivyake. Hilo ndio naliona mimi ndugu yangu. Kuanzia sasa maana yake kiufupi. Kwa sababu si wenyewe namba vile vile.
Basi baridi. Baridi.
Baridi bwana, mimi na usingizi bwana, nimechoka kweli mwana.
Poa, weka chini mwanangu.
Baridi.
Mimi naendelea kuwaza mwanangu ujue yani.
Ona wanamwita majanga, wanamwita majanga, ona wanamwita majanga,
Nateseka ujue. Alafu hata yani oa we sister ujue oa. Nakumbuka mbali mwanangu. Sister tuelekeza tupambane, lakini dakika mwisho tumekuja kuingia kwenye ile kabalingeta, lakini fresh tu.
wanamwita majanga. Yani ukimuona tu majanga utamjua, anapenda ugomvi, achelewi kukuzingua.
He, Majanga.
Ah, oa bi mkubwa vipi? Kama kaa bi mkubwa wangu.
Kama kawaida, kwema mwanangu.
Upo?
Nipo vipi?
Da, fresh bi mkubwa.
Mzima eh?
Tupo.
Eh, vipi baba, mbona uko hivyo sasa hivi?
Ya.
Hmm?
Mkubwa naye bwana, sasa kawaida tu, kwani kwa hivi nini sasa?
Majanga.
Mbona hivyo mwanangu umebadilika? Haukuwa hivyo Majanga wewe naye kujua mimi. Mtoto tumekulea wenyewe sasa hivi umebadilika namna hiyo. Tatizo nini mwanangu? Maana nasikia una matukio mengi unayafanya. Unakaba Majanga wewe, unaiba. Ili iweje unahatarisha maisha yako? Eh? Wewe kijana bwana, tafuta kazi. Jitume upate kazi, upate hela, uendeshe maisha yako. Unaiba ili iweje sasa? Eh? Angalia hizo nywele ndio nini sasa hivi? Eh? Wewe unaona ndio uhuni huo. Huo sio uhuni mwanangu, unajaribia jina lako. Kijiji sio nini?
Oh, sikia bibi mkubwa wewe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho umenisimamishia hapa yani.
Eh? Leo hii unanitolea kibesi mimi, wewe unakuwa nakuona. Umeshakuwa sasa hivi eh?
Unajua sikiza nikwambie bibi mkubwa. Mimi si mind kabisa depo kama hizo ujue. Hamna hata siku moja leo kuja hapa si unajua nikagongea gongea hodi hapa kuhusu msosi, kuhusu kula, si unajua. Kuhusu hata kachori yani wewe na njaa zangu si unajua wewe bibi mkubwa sikia.
Yamekuwa hayo.
Usinifuatilie kabisa kwenye maisha yangu. Alafu sasa maisha yangu mimi sio yako wewe. Alafu kujuana sio tabu. Mshamba wewe.
Kwa nini bwana sasa nakwambia kweli?
I wonder.
Kwa nini?
Au sio? Sasa bado
Kama kweli kweli Majanga. Yaani aliyekupa jina la Majanga alikupatia kweli yani. Yaani.
unasemaje wewe? Wewe.
Ona wanamwita Majanga, wanamwita Majanga, ona wanamwita Majanga, wanamwita Majanga. Oh.
Mabula.
Ndio. Subiri kwanza. Siitwi Mabula, naitwa Matula. Mbona napenda kulikosea jina langu shehe wangu?
Unajua bwana jina lako bwana. Wewe unaitwa kwani wewe kabila gani? Ile jina limekaa kama la kibala bala la Sukuma huko sio watu gani?
Ah, mimi usukuma wapi na wapi? Sura yenyewe unayo usukuma hii. Sura sio ya usukuma hii.
Wewe unaonekana kama watu wa bara.
Eh. Ya, tuachane kwanza na baadaye. Vipi wana vijana? Kazi naenda kutokana na tangia nilivyotoka sija pata mrejesho.
Hilo ndio nataka nikwambie.
Ndio.
Unajua bwana wale vijana mpaka leo tulivyowapa kazi hawajafanya ile kazi. Na alafu kumbuka sisi ile kazi tumeachiwa na bosi, tuwaite watu pale tuwaeke mradi wafanye kazi.
Sasa
Sasa mpaka leo nashangaa na wewe vijana ndio umewatafuta umewaleta pale. Na sisi bosi tutakuja kumwambia nini? Na bosi kesho kutwa ndo anakuja.
hapo ndio ukimwona hakimu anapiga piga peni kwenye meno ujue kesi ishakuwa ngumu. Sisi tunafanyaje ndugu yangu?
I wonder.
Maana tena bosi anategemea mambo yanaenda huko, aliyakuwa vijana wenyewe kazi hawafanyi.
Unajua mimi nimekaa, nimewaza, nimefikiria, sijapata majibu.
Ndio.
Ndio maana nikasema hapa mwanangu Mabula, nani Mabula?
Ah, utazoea tu, utazoea.
Nani Matula. Umeona?
Eh.
Nikasema nikimuona huyu ili mradi tujadili wote tunayafanyaje hayo mambo.
Sasa wazungu wanasemaga anyway, kwa kuwa wale vijana mimi ndio niliowatafuta. Unaona, ndio kazi mimi nimewapeleka pale wakafanya kazi. Hilo swala niachie mimi.
Kweli?
Eh, nimeshakufeli bwana. Mimi nitaka mambo very comfortable.
Matula.
Ah, bwana sije kukufelisha bwana.
Unajua bwana wewe unaongeaga sana mambo mengi.
Eh, subiri kwanza.
Nini?
Akajua nyenyele. Mwana wewe bwana ndio uchelewagi wewe.
Matula.
Wewe bwana mna shida. Mimi nitaenda pale nitaweka mambo very comfortable. Unasemaje ndugu yangu?
Haina shida.
Eh, wewe niachie mimi.
Ila nachokusihi usiwe na maneno mengi, maana maneno yako mengi afu baadaye unakaa pembeni.
Eh. Hamna.
Mimi hii nimekuachia wewe.
Sijawahi kufelisha kwenye mambo yangu. Mambo yangu yote yanakotoka mambo very comfortable, wazungu wamesema.
Haina shida.
Eh, mimi si nani?
Tom.
Nani? Eh, hey.
Tom.
Vipi?
Fresh.
Tena napanga huyu.
Vipi hapo?
Vipi? Mbona mapango unaenda wapi mimi?
Poa. Ila nitokea majanga hapo. Asubuhi wamepita mtaani kwangu, wamezikuta nimeanika mali zangu pale, zote wamekongoa. Wana muibukia huko huko kwake, ama zake ama zangu.
Tom, sikiliza nikwambie kitu. Hivi hayo maamuzi unawachukua umefikiria kweli kwa makini eh?
Tatizo majanga tunachekea sana. Angalia anavyotuibia hapa mtaani. Kila siku yeye tukiangalia ukipita huku yeye, ukipita huku yeye.
Nikushikie panga brother.
Tulia kwanza. Mimi lazima nimfuate huko huko kwake nikachukue mali zangu.
Bwana majaji, chukua panga bwana.
Tom, sikiliza rafiki yangu. Wewe tulia. Sawa? Hayo mambo unaenda kuyafanya, tambua kwanza umeyafikiria kwa makini, inaweza jambo likageukia ukaumia wewe. Alafu tambua wala sasa hivi hapa yupo peke yake, Majanga peke yake.
Ngoja nikusaidie.
Wapo wengi.
Yaani mimi, yani vileo mimi bora nikaumie tu, lakini mali zangu leo mimi naenda kuzifuata huko huko kwake. Yaani leo yani vyovyote vile mimi lazima nini tu, lakini kachukue mali zangu.
Matula. Hebu mwambie kwanza.
Ah, ngoja nikusaidie mwana, vijana lazima uelekeze kile kiustadi. Nani? She nani? She Tomu. Bwana sikiliza bwana. Sasa hivi twende bwana kiustadi, unaona bwana. Yule bwana sasa umesema kakachukulia sijui nguo, sijui kakukaba, sijui kufanya nini. Achana naye.
Achana naye. Wewe punguza jazba. Sio unaenda kuna nini bwana, vitu hivyo bwana sisi hatuhitaji. Na bwana umeenda kukakuvunja mkono mwana ngongolo. Haya wazazi sasa unaenda kuambia nini? Mkono utashabugojeka. Achana bwana nayo mambo bwana.
Kiaga boy.
Oa boyka.
Vipi mzazi?
Oa ile ile. Sikieni sasa wadogo zetu. Mpaka dakika hii mimi sielewi kuhusu sapampa. Kuhusu pesa. Si unajua zile?
Yeah.
Kwa hapa nimewaita hapa tudiscuss yani chap kwa si unajua? Tuingie maeneo tukachukue. Sababu sisi tushaziweka tunaenda kuchukua. Yote tunakutana njiani tunachukua. Au vipi mwanangu?
Mwanangu yani uhakika mtupu baba. Hilo swala mimi tangu jana mwanangu kwa nalifikiria sana, unajua sina mavumba nini, si unajua ile. Kitambo manake mazingira hayo kama fresh, mimi kuna dogo janja yoyote tunamuona njiani tunampukutisha tunasafiri mbele. Hamna lionaje hili swala?
Sure yani, bila shaka.
Kibaharia manake na kama hivyo fresh tuchangamkie fursa.
Sikieni sasa. Kwenye kazi zinahitaji utulivu. Nataka utulivu kwenye show. Si unajua tusikurupuke. Kwa sababu mpaka dakika hii sisi tushakuwa wanted yani.
Yeah.
Tunatafutwa kila kona. Kwa hiyo kwenye kazi zetu hizo hizo tunahitaji utulivu. Tuichengeni.
Ona wanamwita majanga, wanamwita majanga, ona wanamwita majanga, wanamwita majanga. Oh. Ah. Yani ukimuona tu majanga utamjua, anapenda ugomvi, achelewi kukuzingua. Mzima wote wanamjua, ukikutana naye usipokimbia atakuibia. Ona wanamwita majanga, wanamwita majanga, ona wanamwita majanga, wanamwita majanga. Oh. Ah.
Ngumu hii ndugu yangu. Hata abiria watokei.
Oh, vipi wajomba boda? Sio. Boda kwangu mimi au sio?
Vipi janga vipi bofonga shehe?
Oa oa boy, oa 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 oa, sikia. Hao wenyewe wachumba tu, au sio?
Oa
asubuhi tumewaweka kwenye mbeleko, chukueni kwanza.
Oa. Hata kushangaa mbio mbaya. Unajua vipi?
Lete simu
Simu bana, simu.
Tulia wewe pumbavu wewe, vipi wewe? Wewe.
Oa babu, bakisha bwana, chukua babu wewe. Oa wewe tulia, tulia kipapa.
Leta hiyo achia.
Unataka uleta.
Yangu baba unanichukulia.
Oa njoo chukue na hapo.
Oa, sikiza chikeli ya kuni ninapoongea. Kaa chini pumbavu.
Chukua, chukua huyu Kipapa.
Oa baridi hapo ile kiosk.
Ah. Yani ukimuona tu majanga utamjua, anapenda ugomvi, achelewi kukuzingua.
Oa, Mwanangu nimepigwa ntama huo.
tushabiwa mwanangu.
Unatoa Van Damme huo. Mwanangu nani yangu amenichukulia tacho amenichukua.
Lakini uko nzima au?
Ngoja kwanza nijiangalie.
Wewe vipi mwanangu? Ehe. Mzima au?
Mzima fresh. Fresh.
Sasa tunafanya masira sio poa mwanangu. Kizuri mimi hela yangu niliacha nyumbani.
Mimi simu yangu amebeba mwanangu.
Wanamwita majanga, wanamwita majanga.
Oa Raja bai Muna.
Oa Sira.
Vipi hapo wenyewe?
Yanga boy.
Sawa nangu ndo mnalala mpaka saa 10 au sio?
Vipi mwanangu?
Vipi mwanangu?
Kiosa au vipi?
Tawala au sio?
Sio kali vipi hapo?
Naona bado poa.
Unyama mwingi.
Oa Janga boy.
Ili kinjali ash.
Kama kawaida.
Kumbe wanangu mupo ile mmendichi tu ndani mwele. Sasa ndo nini sasa mpaka mida hii tuliongea nini?
Hatuelewi mwanangu, mazingira hapa tupo tu hapa tuelewi wala nini yani.
Si tupo tumebunda.
Au sio? Mnabunda kivipi sasa? Hela mnazo?
Uchawi hela.
Sasa nimewafuata tondokeni sasa kwenye issue.
Ah, hilo sio tatizo. Vipi kwanza kuhusu mazingira manake siku hilo uliondoka na zagazaga za kutosha mwanangu. Tumefanya issue kibao za pesa afu hadi sasa hivi hatuelewi na ndio maana tumejichimbia ndichi humu. Hatukuelewi manake kiufupi mpaka sasa hivi.
Kumbe nyinyi mnaleta taarabu au sio?
Oa sikia blaza Majanga ujue. Sio unatufuata mazingira mishe sio na nini. Ujue tumefika siku ile mazingira hapa yote hapa. Tumepiga hesabu na kila kitu tutakupa mzigo uingie sokoni. Sisi tunasikiliza mazingira ya mizigo ya pesa sasa hapo tuletee ujue. Afu dakika za mwisho ile mzigo hujaingiza leo tuambie mazingira ya mishe sina kuelewa vipi? Kisio mishe gani kwanza?
Sikieni waambieni sasa kitu kimoja. Ule mzigo uliotoka na hapa mimi kwenda na road, si unajua hata maokoto yakawaja jau. Na ndio maana mkaniona mimi mpaka leo yani, si unajua nipo hivi yani. Na ndio maana nimewafuata.
Janga boy, huo ni ushamba mwanangu. Sisi tushapiga mali kibao moyo unajua tumetoka mbali kuja kutafuta maisha, mwisho wa siku unatuletea dharau. Sasa kilichokuwepo hapo mwanangu. Yaani leo kila mtu achukue 50 zake. Wewe ishi kivyako na sisi tutaenda kuishi kivyetu. Tumetoka mbali sana mwanangu sisi.
Au sio?
Ya ndio hivyo mwanangu.
Yaani nyinyi makolo mnanikataa mimi.